Waandishi wa habari, habari za mchana. Awali ya yote, ningependa kuchukua fursa hii kwa niaba ya uongozi na wafanyakazi wote na wa Vodacom Tanzania kuwashukuru na kuwakaribisha wote kushuhudia uzinduzi wa dawati maalum la huduma kwa wateja wasiona. Karibuni sana. Ndugu wageni waalikwa na waandishi wa habari, kama kampuni tunajitahidi kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma zetu ili kuhakikisha zinawafikia na kuwafanikisha wateja wetu wote hapa nchini bila wao kupata changamoto za aina yeyote ile. Uzinduzi wa dawati la huduma kwa wateja wasiona ni mwendelezo wa uboreshaji wa njia mbalimbali za kutoa huduma jumuishi na kutengeneza mazingira mazuri kwa wateja wetu. Ndugu wageni waalikwa, leo tunayo furaha kuzindua rasmi dawati la huduma mahususi kwa watu wasiona ambalo tunaamini kuwa litakuwa ni msaada mkubwa kwao kupata huduma sawa wa wengine. Mbali kuanzisha dawati maalum la huduma kwa ajili yao, Vodacom pia inahakikisha kuwa inawapatia watoa huduma wake mafunzo na taaluma stahiki ili kutoa huduma kwa ufanisi mkubwa. Na kwa watambua wateja hawa, tumeweka utaratibu kila wapigapo simu au kutembelea dukani kwetu wataunganishwa au kukutana na wataalamu wa kuwahudumia bila ya changamoto yoyote. Kubwa ni kuhamasisha jamii yetu izingatie ujumuishi wa utoaji wa huduma. Hivyo tunaendelea na kampeni za kuhamasisha vikundi mbalimbali ikiwemo taasisi za viziwi. Napenda kutoa wito kwa Watanzania na wateja wetu kwa ujumla ambao wana changamoto yoyote ya ulemavu wasisite kutembelea maduka yetu ya kutolea huduma kwa wasiwasi kwamba watashindwa kuhudumiwa. Sisi kama kampuni inayomjali mteja wake tunafanya jitihada za makusudi ili kutengeneza na kukuza ujumuishi katika nyanja tofauti za utoaji huduma zetu. Asante kwa kunisikiliza pamoja.
Salum Gulangwa, ni mwenyekiti wa Chama cha Wasioona Tanzania. Kwa niaba ya wanachama wenzangu wasioona wenzangu kote nchini Tanzania, tunatoa shukrani na pongezi za dhati sana kwa uongozi wa Vodacom kwa kuweza kubuni kitu ambacho kitatusaidia katika maisha yetu ili tuweze kuendana na teknolojia ya kisasa. Tumeona hapa jinsi walivyozindua na jinsi walivyotuonyesha accessibility ya teknolojia hii ya kisasa ambayo itamwezesha asiyeona yoyote, hata aliye kijijini kule, akiwa na hiyo smart akipata, anaweza kujihudumia yeye mwenyewe bila kuhitaji msaada mwingine wowote. Tumeona simu ilivyokuwa inaongea hapa kwamba akibonyeza kitufe fulani kinamwambia ni namba fulani, kama anaenda kupiga au anaenda kufanya nini. Hiyo inaonyesha kwamba wenzetu wanatujali, wanajali hili kundi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunapenda kupeleka salamu zetu pia kwa uongozi wa Vodacom kwamba sisi tuko bega kwa bega na wao, na sisi tunaomba pia ushirikiano wao Kwetu, kwani bado tuna uhitaji mkubwa sana. Hivi mnavyotuona si kwamba tuko hivi tu, katika nchi tuko wengi sana na wana huo uhitaji.
Awali ya yote nashukuru sana kwa Vodacom kunipa nafasi. Mimi naitwa Habib Mlope, ni mkurugenzi wa kituo cha utamaduni na sanaa kwa viziwi, na hapa tupo wakurugenzi wawili. Kuna taasisi inaitwa Kisuvita ambayo mkurugenzi ndio mimi mwenyewe, lakini pia yuko mkurugenzi wa chama cha viziwi Tanzania Bwana Dickson ambaye pia tuomba mpe fursa kidogo ya kuzungumza. Tunapenda kuwashukuru na kuwapongeza sana Vodacom Tanzania kwa kuzindua huduma kwa watu wenye ulemavu katika swala zima la mawasiliano. Kabla sisi na watu wa Vodacom tulishirikiana na tukafikia hatua ya kuzindua huduma ya lugha ya alama katika sehemu mbalimbali ambazo Vodacom natoa huduma. Kwa mfano Mlimani City kuna huduma ambayo inafanyika pale, na pia katika maduka mbalimbali ambayo Vodacom wanafanya huduma zao kuna matumizi ya lugha ya alama. Na mimi mwenyewe nimetembelea pale Sabasaba kwa mwaka jana, nikaona maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yakipata huduma kwa lugha ya alama. Kwa hiyo viziwi wengi walipita wakaangalia bidhaa na mawasiliano yalikuwa ni mepesi sana. Kwa hiyo nawapongeza sana Vodacom, hasa mkurugenzi kwa maamuzi na kazi kubwa, lakini pia kwa moyo ambao umeendelea kuonyesha kwa watu wenye ulemavu, na leo tunashuhudia watu wasioona. Nashukuru sana maafisa ambao wamekuwa mstari wa mbele, lakini pia tumekuwa tukifanya mawasiliano na nyie bila kikwazo chochote, na muomba Mwenyezi Mungu aendelee kutia baraka zake, muendelee kuwa na moyo wa kuweza kusaidia.
Platform sio yangu, kwa hiyo singependa kufanya hotuba nyingi, lakini niseme tu kwamba Mamlaka ya Mawasiliano ina encourage, ina support initiative mbalimbali, sio kwa watoa huduma wa simu peke yake. Tunatoa Mamlaka ya Mawasiliano kwa sasa hivi inatoa fursa kwa mtu yoyote ambaye ana utafiti au solution yoyote ambayo anafikiri inaleta mabadiliko katika sekta. TCRA hutoa resources bure kwa kipindi cha utafiti, kwa kipindi cha kutaka kwenda sokoni. Unapofanya utafiti wako, ukifika katika hali ambayo unafikiri inaweza kuingia sokoni kwa ajili ya kutoa solution, kutoa majibu kwenye machangamoto ambazo tunakutana nazo, basi Mamlaka ya Mawasiliano kwa kushirikiana na watoa huduma tunatoa zile resources bila gharama. Utafiti huo unatakiwa uwe umethibitishwa na COSTECH.
Ya Baraza la Watoa Huduma maarufu TCRA CCC, mkurugenzi na katibu mtendaji na mwenyekiti. Kwanza tunawapongeza kampuni ya Vodacom kwa jitihada hizi za kutekeleza sheria. Haya yanayofanyika leo ni kwa mujibu wa sheria za Tanzania na hususani kipekee nitaje sheria mahususi inayojulikana kama sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010, specifically kile kifungu cha 56. Kwa ruhusa yenu naomba nikinukuu, kiko kwa Kiingereza kinasema kwamba na nukuu, "All persons providing public telephones services shall, as far as possible, install and maintain telephone devices or units for persons with hearing disabilities and tactile marks on telephone sets to enable persons with visual disabilities To communicate through telephone system.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songo. Haya, haya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.